Nimemaliza form 4 2020 huko Manyara, tukarudi huku kifamilia, tupo huku hivi. Nilipofika huku hivi nikaendelea na biashara ya hoteli mpaka niliposikia habari ya kujiunga na chuo. Nisikia habari ya kujiunga na chuo toka nipo nyumbani, maana watu walikuwa wanahamasisha mara kwa mara, fomu zinaletwa mpaka nyumbani. Nikaona ni vyema nije nijiunge na chuo kwa sababu nimekaa tu nyumbani, sina kazi ambayo itaniingizia kipato cha maana. Mpaka kuja hapa hivi tukachukua fomu tukajiunga, tukapewa zile mambo yote yanayotakiwa hapa chuoni. Tukaja tukaripoti, tukasajiliwa, ndo tukajiunga hapa na chuo. Nimechagua fani ya ushonaji kwa sababu naipenda na inaniingizia kipato. Sababu hata sasa hivi hapa hivi nikipata cheti changu naweza nikaenda kuajiriwa kwenye makampuni kuliko ule mtu anayejifunza mtaani. Na hapa licha tu ya kusoma hizi fani zetu tunasoma masomo mengine kama ujasiriamali, stadi za maisha, English, hisabati, sayansi ya uhandisi. Yaani tunafundishwa tu mambo ni mengi. Kwenye ujasiriamali tunafundishwa jinsi ya kuwa mbunifu, yaani kuwa mbunifu, kubuni kitu kipya. Kwenye stadi za maisha tuna jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuingia kwenye ulimwengu wa ajira na jinsi ya kujiamini pia. Malengo yangu, napenda nije kuwa designer mkubwa. Tofauti ipo kubwa sana. Kwanza sisi tunafundishwa jinsi, yani hii mashine yote hii tunafundishwa jinsi ya kuitumia kuliko ule mtaani, kwa sababu mimi sasa hivi hapa hivi naweza nikampima mteja na yani mteja mfano kasema nataka nishonee nguo fulani hivi, afu ile nguo ikaa mfano kwa mimi kama mimi naona kama vile haijakaa sana, naweza nikamshauri au nikamwambia hii nguo inatakiwa ishonwe hivi na hivi na hivi, kuliko ule mtaani, kwa sababu atakwambia tu sawa, nitakushonea nguo yako nitakupa. Vijana, yani nawashauri vijana wenzangu waje kujiunga na VETA kwa sababu VETA ni muhimu sana katika maisha yetu yanayotuzunguka kila siku. So hata kama mimi ninapokuja kusoma hapa hivi nikipata cheti changu naenda mbali kuliko yule aliyoko mtaani. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu waje kujiunga na VETA. VETA ni nzuri sana.
Mimi nimechukua fani ya ushonaji. Nimechukua fani ya ushonaji ili niweze kuwa mwanamitindo, yani kubuni mavazi ya kila aina. Baada hapo hapa toka tulipokuja, ila mbali na kujifunza hii fani yangu nilokuwa nayo hapa ya ushonaji, kuna masomo mengine tunajifunza kama stadi za maisha, ujasiriamali, hisabati, English, sayansi ya uhandisi. Kwenye stadi za maisha, hiyo stadi za maisha yani inamfundisha mtu yani kuingia katika ulimwengu wa ajira, afu kuweza kutatua changamoto zinazomkabili mwenyewe. Na kwenye ujasiriamali yani ni ule mchakato wa mtu kubuni kitu fulani kinachoweza kumletea maendeleo. Hapa nauliza kwenye fani yangu hapa toka nilipokuja nimejifunza vitu mbalimbali. Kwa mfano kama nimejifunza kushona sketi za malinda ya kuvuta, nikaja nikajifunza sketi za linda boksi, nikaja nikajifunza tena sketi za malinda ya kupanga kawaida. Baada hapo tena hadi sasa najua tena kushona suruali, gauni, kama hivyo. Kuwa waache kujifunza mtaani, waje VETA. Sababu huku VETA ukishapata kile cheti kina manufaa sana. Sababu gani? Hata kama ukienda kuomba kazi kwenye makampuni ukionyesha kile cheti unaonekana kuwa wewe ni msomi unatokea VETA. Sio sawa na mtu wa mtaani. Wa mtaani wengi wanakosa ajira kutokana hawana vyeti. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri sana kuwa mwanafunzi wa VETA, napata ujuzi, yani ujuzi mkubwa na wenye maarifa. Kwa hiyo nafurahia sana kukuwa mwanafunzi wa VETA. Yaani kuna vitu nanufaika navyo. Kama sasa hivi hapa wakati nakuja hapa nilikuwa sijui hata kupekeja hii mashine. Hadi sasa naweza kushona hata kama uniletee nguo sasa hivi na kushonea. Kwa hiyo VETA iko vizuri.